Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1442, katika darsa ya risala ya USUL THALAATHAH للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na الرسالة الثالثة. قال رحمه الله: اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين. Mpaka hapa tulisoma sharh الشيخ الفوزان حفظه الله، na leo biidhnillah ta'ala tutaanza kuanzia وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، ومعنى يعبدون يوحدون. قال حفظه الله تعالى: قوله وبذلك أمر الله، الإشارة ترجع إلى قوله أن تعبد الله مخلصا له الدين. وبذلك إشارة hapa yarejea katika kauli ya musannif rahimahullah hapo nyuma aliposema an ta'budu Allah mukhlishan lahu ad-din, ay wa bi'ibadati Allah mukhlishan lahu ad-din amara Allah jami'a an-nasi 'arabahum wa 'ajamahum abyadahum wa aswadahum kullu an-nasi min 'ahdi Adama ila akhir basharin fi ad-dunya kulluhum أمرهم الله بعبادته مع الإخلاص في العبادة. Na kwa ajili ya kumwabudu Allah na kumtakasia yeye dini na amali, Allah amewaamrisha watu wote, Waarabu na Waajemi, weupe kwa weusi, watu wote kuanzia wakati wa Adam alayhi salam mpaka mtoto wake wa mwisho atakayezaliwa, mwanadamu wa mwisho atakayezaliwa, wote hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kumwabudu yeye peke yake pamoja na kumtakasia ibada, wasimshirikishe na chochote. Qala Allah ta'ala: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Enyi watu, muabuduni Mola wenu mlezi aliyewaumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, Mola mlezi wenu yule aliyewajaalia ardhi ikawa tandiko, samaa binaa, na mbingu zikawa ndio sakafu yenu. Wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, kateremsha maji kutoka mbinguni akatoa matunda aina mbalimbali Na mimea aina mbalimbali iwe ni riziki kwenu nyinyi. Fala taj'alu lillahi andada, basi msiwaweke washirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, msimjalie Mola wenu washirika. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa nyinyi mnajua. Mnajua nini? Annahu la nidda lahu wala shabiha lahu wala nadhira lahu wala kufa lahu, mwajua kuwa yeye hana mshirika, hakuna anayefanana na yeye, hakuna ambaye yuko sawa na yeye. Fahadha nahyun 'ani shirki al-akbari wa 'ani shirki al-asghar. Katika hii aya Allah atukataza kutokamana na shirki kwa namna zote, kubwa na ndogo. Amara Allah bidhalika jami'a an-nas min awwalihim ila akhirihim. Kwa hili Allah amewaamrisha watu wote wa mwanzo mpaka mwisho. Wa qawluhum wa khalaqahum laha ay li'ibadatihi wahdahu la sharika lahu subhanahu khuliqu min ajliha. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba majini na watu kwa malengo ya kumwabudu yeye peke yake, wasimshirikishe na chochote. Kwa wote wameumbwa kwa ajili ya tauhid, kwa ajili ya kumpwekesha Allah katika ibada. Dhalika kama qala au kama fi qawlihi ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi katika ibada. Wa umiru bidhalika fi qawlihi ta'ala ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Hii amri kwa watu wote kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha maana qawli الشيخ khalaqahum laha wa amarahum biha. Jama'a al-amrayn fi qawlihi وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها. Kukusanya mambo mawili, amri na sababu ya kuumbwa ni tauhid. Allah amewaamrisha watu wote kumwabudu yeye peke yake, wasimshirikishe na chochote, bali kwa ajili ya hilo amewaumba. Kama qala ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. فقوله تعالى وما خلقت الجن والإنس، الله هو الخالق هو الذي خلق الأشياء كلها. Allah ndiye muumba, yeye ndiye aliumba vitu vyote. ومن ذلك أنه خلق الجن والإنس. Katika vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, aliwaumba majini na watu. Wa'atahum al'uqul, kisha akawapa akili. Wakallafahum bi'ibadatihi wahdahu la sharika lahu, kisha akawakalifisha kumwabudu yeye peke yake, wasimshirikishe na chochote. Khassahum bil amri bi'ibadatihi لأن الله أعطاهم عقولا وأعطاهم ما يميزون به بين الضار والنافع والحق والباطل، وخلق الأشياء كلها لمصالحهم ومنافعهم. Allah subhanahu wa ta'ala amewahusisha majini na watu kuamrisha kumwabudu yeye kwa sababu aliwapa akili, amewapa chombo ambacho watapambanua kwa chombo hicho ambacho ni akili baina ya kilicho na madhara na kilicho na manufaa, na kile ambacho ni haki na kile ambacho ni batil. Kisha akawaumbia vitu vyote katika huu ulimwengu kwa ajili ya maslahi yao, kwa ajili ya manufaa yao. Qala ta'ala wasakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu kullun musakharun li bani adam. Limadha? Min ajli an yasta'inu bihi ala ma khuliqu min ajlihi. Allah amewadhalilishia watu wanadamu vilivyomo mbinguni na ardhini. Ukiangalia huu ulimwengu utakuta kuwa kila kilichoumbwa na Allah ni msaada kwa huyu mwanadamu kwa njia moja au nyingine, kumfanyia sahadi yeye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Na wewe chunguza kwa makini utaona kwa njia moja au nyingine waweza kuona kuna kiumbe kimeumbwa, kwa kuwa elimu yako nchache mpaka ukajiuliza kwa nini hiki kimeumbwa kwa nini? Kisha ukaja ukaelezwa na hawa hawa watu wa dunia, watu waliosoma ilmu ya dunia, kukwambia wajua mdudu fulani ana faida gani katika ulimwengu, ana faida hii na hii na hii na hii, jambo ambalo wewe ulikuwa hata ulitarajia. Kila alichokiumba Allah amekiumba kwa hikma, kwa ajili ya kumsahilishia huyu mwanadamu apate kusaidika kuyatekeleza malengo ambayo kwa ajili yake Allah amemleta hapa duniani. La ajabu akashughulishwa mwanadamu na kile ambacho ameumbiwa yeye kutokamana na kile ambacho ameumbiwa kwa ajili yake. Ukamwona mtu amevama katika dunia hii. Dunia umeumbiwa wewe ili kusaidie wewe kumwabudu Allah, si kushughulishe wewe kutokamana na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe jitizame katika pirika zako za kidunia, ikiwa utakuwa ni mtu wa ghafla, utajikuta kuwa kuna wakati huwa mbali na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukafanya makatazo wakati wajishughulisha na kitu ambacho Allah amekuumbia wewe. Mtu aweza kwenda mbio kwa ajili ya dunia, hana hata wakati wa kusoma Qur'an, hana wakati kabisa. Yani katika mbio zake za kidunia hana time ya kusoma hata juzuu moja kwa siku, wacha mbili tatu, nusu hawezi kusoma. Ukimuuliza kwa nini bwana, mashughul bwana mimi. Ya akhi, wewe washughulishwa na jambo ambalo umeumbiwa wewe kutokamana na lile ambalo umeumbiwa kwa ajili yake. Na hili la hatari sana, mtu akashughulishwa na kile ambacho hiki mchako mchango, basi unketi wewe wakitizama tu wakitizama tu mpaka muda waisha huo, wewe enda tu, ushaambiwa nchako. Sasa wewe fanya hili na hili na hili. Akawacha yale yaliyoamrishwa, akaparamia aliyokatazwa, akashughulishwa na kile ambacho kwa ajili yake kimeumbwa. Wa huwa ibadatu Allah subhanahu wa ta'ala, umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo malengo ya wewe kuishi katika ulimwengu. Wengi katika watu malengo haya hawana. Yasikitisha umpate Muislamu pia malengo haya hayafahamu. Malengo haya ambayo kwa ajili yake Allah amemleta duniani, waweza kumuuliza mtu amekaa hajui hata malengo ya yeye kuletwa hapa duniani, na ikiwa yuwajua humuoni vitendo vyake vikifanana na yule anayejua kwa nini ameletwa hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wal jinnu alamun min alami al-ghaibi la narahum wa hum mukallafuna bil ibada. Na majini ni ulimwengu katika ulimwengu uliofichika, hatuuoni sisi, hatuwaoni. Waweza kuona athari yao waweza kuiona. Na pia akija katika sura, aweza kuja katika sura ambayo si ya shetani au si ya jini, waweza kumuona, kama ilivyotokea na sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu arda. Yule bwana aliyekuwa akija akitaka kuiba katika sadaka, akimkamata, kisha amlalamikia kuwa na watoto, hana chakula, hana kadha, yomwacha. Abu Huraira radhiyallahu anhu akija kwa Mtume sallam asubuhi, hajamueleza Mtume sallam, amwambia vipi yule jamaa yako ilikwendaje jana usiku? Sema mmemshika, lakini akadai kuwa ana watoto, ana nini, ana njaa, nikamsamehe. Akamwambia amekwambia uongo, leo atakuja. Usiku wa pili akaja. Subhanallah, vile vile alivyomwambia Mtume, akamkamata, akajisikitisha tena, akalia, akamwacha. Mtume sallam asubuhi amwambia, ya Aba Huraira, ma faala siruka, ilikwendaje? Akamweleza hivi hivyo, akamwambia Amesema uongo na leo atakuja tena mara ya tatu. Akija sahaba Abu Huraira akamkamata, akamwambia wewe ni muongo sana. Mara ya tatu sasa hivi nakupeleka kwa Mtume sallallahu. Yule bwana akamwambia usifanye hivyo, nitakufundisha kitu ukifanya Allah atakulinda wewe kutokamana nini na mashaitani. Kabla hujalala soma Ayatul Kursi. Qissa maarufa na maelezo yake katika shuruh za hadithi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Abu Huraira akamwacha. Mtume sallam akamwambia ili kwendaje? Akamwambia Rasulullah, nimshika kalalamika, akadai kuwa atanifundisha Ayatul Kursi nikiisoma kabla sijalala Allah atanilinda na shetani. Qala sadaqaka wa huwa kadhub, amekwambia ukweli kuwa Ayatul Kursi ukiisoma shetani akukaribini kweli, lakini yule ni muongo. Atadri man tuhadithu ya Aba Huraira, wajua nani wazungumza naye kila siku Aba Huraira? Qala la ya Rasulullah. Qala dhaka shaytan, yule shetani alikuwa akija akijigeuza katika sura ile ataka kuiba. Hebu acha turudi tu hapa tusome. Fikiri sijui kama mtu angeambiwa yule ni shetani kama atarudi tena kulinda pale. Hawa watu wa leo. Ambaye yule alikuwa siku tatu yuaje ni shetani. Ha, leo nenda kalinde pale. Ah. Sije akaja tu yule. Yaani watu wa leo kwa sababu ya qillatu tauhid katika nyoyo za watu imekuwa waoga. Wallahi watu waoga kweli kweli. Mtu aweza kuwa ana masi ya shetani ama na sihra manini, akipandisha yule jini jamaa wakafumkana hapo, kila mtu na zake, mbio tena. Sasa na yule sheitan akiona mko hivyo wajua hamna watu hapa. Kwa akiona wewe ndo mwoga, wewe tena wewe, alafu ile jicho tu wewe, amin nafanya nini bwana, mimi sijafanya lolote, mimi naondoka mwanzo hapa. Huyo yuendao kuna nini? Mesahau nasi ya moja katika maulama akazungumza kuhusu udhaifu wa shetani haswa pale anapomaasi Allah subhanahu wa ta'ala, ule udhaifu anaokuwa nao, sema wallahi lau kama ningelikuwa namuona hivi ningempiga kwa makofi, ningempiga makofi hivi, kamnyonga kamtupilia mbali. Kila anavyomuasi Allah azidi kuwa mdhalilifu. Sasa akishaingia kwa mtu seme masa ma sihar ama chochote kile, ujue pale ndio dhaifu, na ndio maana akisomewa Qur'ani hulia, upiga kelele, huwa dhaifu sana. Na yeye ameumbwa na Allah, ana nguvu kuliko wewe kinguvu, yani kinguvu kishindana naye umshindi, lakini Allah akamfanya mdhalilifu kwa sababu ya maasi. Angalia kiumbe kinapomuasi Allah namna gani Allah ukifanya dhalilifu sana. Almuhim, majini ni ulimwengu wa ghaib, hatuuoni, lakini wao pia wamekalifishwa kufanya ibada. Yani bimaana hapa tulipokaa kwa mfano, unaweza kuwa wamekaa wako katika wao watu wa sunna wamekaa wasikiliza darasa. Na Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi ana muhadhara nasihati li ikhwani ahli sunna min aljinn, muhadhara mzima azungumza muhadhara kwa majini. Anasema alikuwa yuwaona, so muhadhara yuwajua kuwa wao waja, yuwajua kuwa waja pale kusikiliza, wakati wa nasaha kama hizo. Kwa wao wafanye ibada kama vile sisi tufanye ibada. Wewe usiingilie ulimwengu wao wala wao hawakuingilia ulimwengu wako. Kila mmoja na yake, kila mmoja amekalifishwa na yake. Anayekataa kuwepo kwa majini ni kafir, ametoka katika Uislamu, kwa sababu atakuwa akataa jambo ambalo amelithibitisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Qala wa hum mukallafuna bil ibadati ومنهيون عن الشرك وعن المعصية مثل بني آدم، لكن يختلفون عن بني آدم في الخلقة. Na majini wameamrishwa kufanya ibada na wamekatazwa kutokamana na shirki na maasi kama mfano wa wanadamu, lakini watafautiana na wanadamu katika kuumbwa kwao. Wao wameumbwa tofauti na binadamu. Binadamu wameumbwa na udongo, wao wameumbwa na moto. Kwa umbile lao ni tofauti na wanadamu. Na yeyote atakayekwambia kuwa amemwona jini kwa sura yake, huwa saa nyingine zatumwa katika mitandao picha za watu watisha hivi ati jini, haiwezekani. Huwezi kumwona jini katika sura yake. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ama kumuona katika sura ya binadamu, naam, yawezekana akajigeuza binadamu, akikwambia mimi ni jini nimekuja pale, basi ni jini yule, inawezekana. Usikimbie, lakini na hakika utakimbia, lakini wewe jaribu yani kubaki pale, kama alivyofanya al-A'mash rahimahullahu ta'ala alipokuwa yataka kula asha siku moja, akaingia bwana mmoja ghafla. We nani? Asema mimi ni mmoja katika majini, lakini mtu wa sunna. Akamwambia tafadhali kaa tule asha pamoja. Akakaa yule bwana Al-A'mash rahimahullah. Ndio pale akamuuliza, je, haya mapote haya, kama vile kwa binadamu kuna mashia, kuna makhurafi, kuna masalafi, pia kwenu wako? Akamwambia naam, pia kwetu hivyo hivyo, kama vile nyinyi wako hivyo na sisi pia hivyo hivyo. Akamwambia nani waovu kabisa? Akasema Rafidha, mashia ndio waovu katika majini, kama vile katika binadamu mashia ndio waovu. Hivi hivi akamwambia. Na ametaja nafikiri Imam Adh-Dhahabi katika Sira A'lam an-Nubala. طيب، قال أما من ناحية الأوامر والنواهي فهم مثل بني آدم مأمورون ومنهيون. Katika upande wa kuamrisha na kukatazwa wao ni kama wanadamu, kuna walioamrishwa na waliokatazwa vile vile. Waljinnu alamun min alami alghaib la narahum lakinnahum mawjudun. Na majini ni ulimwengu wa ghaib, hatuwaoni sisi lakini wapo. Wal insu hum banu adam, na watu asili yao watokamana na Adam, ni watoto wa Adam. Summu bil ins lianna ba'dahum ya'nasu bi ba'd, wameitwa ins kwa sababu huliwazana. Mtu hawezi kukaa peke yake, apenda kukaa na mtu mwenzake. Yajtami'una wa yataalafun, kusanyana pamoja wakawa wazoeana wapendana. Waljinnu summu jinnan min alijtinan wa huwa al-ikhtifa, wa minhu aljanin fi al-batn li'annahu mukhtafin wajannahu al-laylu idha satarahu. Na jin ameitwa jin kwa sababu ni kitu kimejificha, hakionekani, kama vile mtoto aitwa janin katika tumbo la mama kwa sababu humuoni, kiitwa janin. Qala wal mijannu ma yutakhadhu lilwiqayati bihi fi alharbi min as-sihami wa ghayriha, kama ile ngao imeitwa almijan sababu ya mstiri mtu kutokamana na mishale katika vita, panga. Fahuwa yasturu hamilahu, yule anayebeba ile ngao humstiri. Falijtinan waljanan huwa shay'u al-khafiyu al-mustatir, kitu kilichofichika huitwa hivyo. Faljinnu mustatiruna anna la narahum, kwa hivyo majini wamezuiliwa kutokamana sisi kuwaona, na hii ni rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kwa mfano tukiingia chooni tusema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Tuseme kwa mfano ingelikuwa tuwaona na wale mashetani waovu wakaa pale chooni, wewe ukiomba hii dua Allah akuhifadhi na wao. Ingelikuwa kwa mfano ukisoma dua wakimbia pale, ukiingia huwaoni, mfano kwa mfano ukisahau wawaona. Sasa umsahau kuleta dhikr, ukiingia una jamaa wankaa kuja kufanya nini wewe? Utakutumwa vitu vyako hapa, wafikiri utakwenda chooni tena? Utakwenda chooni wewe? Ni rehma Allah subhanahu wa ta'ala mjalia. Ikiwa shajaratu zaqum ambao ni chakula watakula watu wa motoni, Allah akizungumzia matunda yake yalivyo na sura mbaya na kutisha, sema tal'uha kaannahu ru'usu shayatin.
Sasa sisi hatujaona mashetani, lakini Allah akapiga mfano huu kumaanisha kuwa tasawwar sura mbovu kabisa inaotisha, basi kichwa cha shetani. Sasa ingelikuwa wamuona wewe, ingelikuwa ishi vipi? Na wengi katika watu waovu, akthara an-nas lakini aktharahum fasiqun, wengi katika watu fusaq. Ingelikuwa wakati waenda ona wale wenzake wale majini waje na mashetani wale waovu wale, aenda kwenye mambo yake yale maovu, jamaa wamfuata, kwenda na sisi sio ale uovu watauacha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ni mtihani kwa watu hawaoni, ingawa athari yao waweza kuiona. Kama mtu akiingiwa na jini waona mtu azungumzi Kihindi maisha yake, ama Kiarabu azungumzi maisha yake, ghafla akaingiwa na jini ukamuona azungumza Kihindi ajabu, ama azungumza Kiingereza utasema toka Marekani, Kiingereza kisawa sawa, alafu akiwa sawa sasa mwambie hebu zungumza Kiingereza, hawezi zungumza hata neno moja, hajui. Ama azungumze Kiarabu fasih kabisa, na mtu hajui kabisa Kiarabu, kwa sababu si yeye pale anayezungumza nani? Ni yule jini. Hivyo athari yao iona. Tayeb, wahum alamun mawjudun man ankarahum fahuwa kafir, ni ulimwengu ambao upo, yoyote atakayekanusha atakuwa ni kafir. Li'annahu mukadhibun lillahi wa lirasulihi, mukadhibun lillahi wa rasulihi wa liijma'i almuslimin, atakuwa amekadhibisha neno la Allah na mtume wake na ijma' ya Uislamu. فقد بين الله عز وجل أنه لم يخلق الجن والإنس إلا لعبادته لا لشيء آخر. Allah amebainisha katika kitabu chake kuwa hakuwaumba majini na watu isipokuwa muabudu yeye, si kwa sababu yoyote nyingine. فهو لم يخلقهم لأجل أن ينفعوه أو يضروه أو يعتز بهم من ذلة. Allah hakuwaumba hawa aliwaumba katika majini na watu ili wamnufaishe yeye au wamdhuru au apate izza kutokana na udhalilifu, la. Au yatakatharu bihim min qilla, au walikuwa wachache, tuseme malaika aliwaumba mfano wachache, wacha niongeze na majini na watu, hata li'annahu ghaniyun 'anil 'alamin, kwa sababu Allah ni mkwasi, ametosheleka, hawahitaji walimwengu. Wama khalaqahum lihajatin ilayhim, na Allah hakuwaumba kwa sababu awahitajia majini na watu, la. Ma khalaqahum liajli an yarzuquhu au yaktasibu lahu al-amwal, hakuwaumba ili eti wamtafutie riziki ama wamkusanyie mali. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kutoka kwao riziki wala wanilishe. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Fallahu laysa bihajatin ila al-khalq, Allah hana haja na viumbe wake. Wa innama khalaqa al-jinna wal-insa li shay'in wahidin faqat wa huwa an ya'budu. Allah amewaumba majini na watu kwa ajili ya sababu moja, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wale wema awalipe pepo na wale watakaomuasi waingize motoni. Wa huwa laysa bihajatin ila ibadatihim, na pia yatakayeeleweke hana haja na ibada zao. Zile ibada faida yake yarejea kwa nani? Yarejea kwa wao wenyewe. Wa innama humul muhtajuna ilaiha, wao ndio wanahitaji hizi ibada. Na wewe jiangalie wewe mwenyewe. Sasa hivi ukipunguza ibada zako unazozifanya, utakuta kuwa moyo wako upata dhiki sana, wasikia dhiki sana. Lakini ukirudi katika kufanya ibada, kila ukikithirisha moyo wako upata nini? Utulivu. Wewe ndio wahitaji ibada. Na hii ni katika rehma ya Allah kwa mja wake, akamjaalia akienda njia ya kombo apate dhiki katika moyo wake, ili huenda akarudi nyuma. Na wewe jichunguze, ukifanya maasi utajikuta una dhiki sana ndani ya moyo wako, kama vile ukifanya taa Allah subhanahu wa ta'ala akupa utulivu katika moyo wako. Li'annahum idha abadu Allah akramahum wa adkhalahum aljanna, sababu wakimwabudu Allah atawakirimu na kuingiza peponi. Famaslahatu alibadati raji'atun ilayhim, kwa hivyo maslaha ya ibada yarejea kwa wao. Wa madarratu alma'siyati 'aidatun ilayhim, na madhara ya maasi pia yawarejea wao wenyewe. Amma Allah jalla wa ala la tadhurruhu ta'atu almuti' Wala ma'siyatu al-'asi, Allah hadhuriki wala hanufaiki na taa ya mwenye kutii, wala hadhuriki na maasi ya mwenye kuasi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allah laghaniyyun hamid. Mkikufuru nyinyi na walioko katika ardhi wote wakanikufuru, Allah ni mkwasi msifiwa subhanahu wa ta'ala, hana haja na nyinyi. Allah la tadhurruhu ma'siyatu al-'asi wala tanfa'uhu ta'atu al-muti' wa innama hadha raji'un ila al-khalqi anfusihim in ata'uhu intafa'u wa in 'asawhu tadarraru bima'siyatihi. Allah hanufaiki na taa ya wenye kutii wala hadhuriki na maasi ya wenye kumuasi. Yote haya yawarejelea wenyewe viumbe nafsi zao. Wakimtii watanufaika wao, wakimaasi watajidhuru nafsi zao kwa maasi wanayofanya. Wa maana ya'budun yuwahidun, maana ya'budun wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay yuwahidun, wanipokeshe mimi katika nini? Ibada. قوله ومعنى يعبدون يوحدون أي يفردوني بالعبادة، فالعبادة والتوحيد بمعنى واحد. عبادة توحيد kwa maana moja, kwa sababu ibada haiwezi kuitwa ibada isipokuwa ikiwa na nini? Tauhid. والتوحيد يفسر بالعبادة، توحيد wakati mwingine yafasiriwa kuwa ni ibada. والعبادة تفسر بالتوحيد ومعناهما واحد. Na ibada pia tafsiriwa kwa tauhid, tauhid wa ibada maana yake moja. ففي هذا رد على من فسر التوحيد بأنه الإقرار بأن الله هو الخالق الرازق المحيي المميت المدبر، فهذا ليس هو التوحيد الذي خلق الخلق من أجله. Wengine wafasiri tauhid kuwa tauhid ni kukiri kuwa Allah ndiye muumba, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, mwenye kupanga mambo yote ulimwenguni. Asema hii sio ile tauhidi ambayo kwa ajili yake wameumbwa viumbe. Hili ni jambo ambalo lishakwisha kuanzia wewe wazaliwa. Angalia mwanadamu alivyo na kibri. Kuna watu leo eti wakanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiende mbali, wewe jiangalie asili yako nini tu. Asili yako wewe umeumbwa kutokana na tone la manii. Hivi mtu akakupa tone la manii akwambia ashika hili nenda katengeze mtu, waweza? Wakusanywe watu wote ulimwenguni, waambiwe nendeni mkaumbe. Usiniambie kuwa atachukua ovari ya mwanamke kisha atachanganya. Sasa wewe warudi katika vile vile viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Umba wako si vile alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi. Sasa nani aliyekuumba wewe na kibri chako? Eti mmoja ambiwa kuwa Allah yupo, sema nionyeshe. Unajua mimi naona kuna swali sahali waweza kumuuliza mtu. Muulize wewe una baba? Atakwambia yeye na baba. Si kwani mtu azaliwa bila baba? Ni Isa salam pekee. Lakini wewe una baba? Atakwambia na baba. Unajuaje mbabako? Ulikuwepo wewe wakati? Wajuaje mbabako wewe? Kipi kilichokujulisha wewe kuwa huyu mbabako? Wallahi hawana adabu, waweza kusema acha nikafanye DNA. Waweza kusema hivyo. Anasema mbabangu yule. Wewe ulikuwepo kile kitendo kikifanywa ukajua huyu mbabako? Ulikuwepo wewe? Si ni ghaibi hiyo? Sasa ulijuaje wewe kama mbabako? Na mamako wewe una hakika kama mamako hajakuiba kule? Lakini mbabangu hakubali mtu kuguswa huko. Sasa babako wewe na yale mambo alifanyika ghaibu kwako, lakini waamini mbabako, sio? Lakini aliyemuumba babako akakuumba wewe, akaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake na vyote hivi vyote, wewe unataka kuona nini zaidi yako? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Wewe jiangalie tu nafsi yako, umetoka wapi, umefikia wapi? Tone la manii. Ushajiuliza kuwa yule mtoto yuishi vipi katika tumbo la mama miezi 9? Aishi pale ndani. Kisha siku ya kwanza tu akitoka, akianza kuvuta pumzi, ukimtia ndani ya maji wafa. Si mafahamu. Na pale wakaa ndani ya nini? Si ndani ya maji. Hapo hapo ukimtia ndani ya maji wafilia mbali. Siku ile ile, dakika ile ile ametoka.
Alikuwa yuishi vipi ndani ya tumbo la mamake mpaka akatoka? Nani anayefanya haya yote? Mbona twadanganyana hivi? Mimi sijaona watu wajinga kama wale wanaokataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa katika ulimwengu leo waonekana ndio watu wajifanya wansoma, kumbe hakuna mzuka kama yeye. Kwa sababu yuwakataa kitu ambacho kiko wazi. Ndio yule bedui alipoulizwa kaifa arafta rabba, qala al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir. Nikiona mavi ya ngamia hapa najua ngamia mpita, hata kama ngamia sijamuona. Wewe una kinyesi cha ngamia hapa, waambiwa hapa palikuwa na ngamia, hakuna, haiwezekani. Sasa hii nini? Hii imekujaje hapa? Kwa hivyo athari hii yaonyesha kuwa kuna yule ambaye aliyefanya hili la tauhid rububia. Lishaisha kuanzia azaliwe mwanadamu, hawezi kulipinga isipokuwa kwa kibri tu. Tayib, umeumbwa kwa ajili ya tauhid gani? Qala wa inma khuliqa al-khalq min ajli tauhid al-ibada wa huwa tauhid al-uluhiyya. Watu wameumbwa kwa sababu ya kumpwekesha Allah katika ibada. Tayari washajua kuwa Allah ndiyo Mola wao aliyewaumba, wampokeshe katika ibada. Ama man aqarra bi tauhid ar-rububiyyah faqat, ama yule anayekiri tauhid ya ulezi kuwa Allah ndiye muumbaji, ndiye anayehuisha, ndiye anayefisha, ndiye anayepeleka ulimwengu peke yake, huku yamshirikisha Allah katika ibada, fa innahu laysa muwahhidan wa laysa min ahli aljanna, husi katika watu wa tauhid wala si katika watu wa peponi, bal huwa min ahli an-nar li'annahu lam ya'ti bit-tauhid alladhi khuliqa min ajlihi wal ibada, kwa sababu huyu hajaileta ile tauhid ambayo kwa ajili yake ameumbwa na ile ibada ambayo kwa ajili yake ameumbwa. Hili ni jambo muhimu sana ifahamike. Hii ndiyo alhanifia. Kisha Sheikh rahimahullah akaingia wa a'zamu ma amara Allah bi tauhid, tutakuja kuizungumzia kesho insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.